Na ni ukweli sasa tunataka kupitia foresti waweze kutujengea darasa moja. Lakini kuna mfadhili ambaye nafikiri ni Asante Tours, baadhi ya watu wamemtafuta na ameahidi darasa moja kwa ajili ya kusaidia watoto wale Moshi. Hiyo ndio kazi mlionituma, mliniambia tuboreshe shule na tuboreshe elimu, sio niende nikamtukane Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye mitandao nikamatwe, nije kuwaelezea hadithi za jela hapa jukwani. Niliamini kwamba watu wa Ndumet walipokuwa wananichagua, walijua wanamchagua mwanaume shujaa, walijua wanajichagua mwanaume ambaye halilii ovyo. Lakini fuatilieni hotuba za wenzangu kuanzia Ngare Nairobi Sanya Juu, wakati wote wanakuja kwa wananchi, na bahati nzuri wana vifua vikubwa kuliko mimi. Na nataka kuhakikisha nikiwaangalia, nilikuwa na wacheki hawa jamaa nikasema du, huyu jamaa ingekuwa tunapiganishwa ngumi hapa angeniua, lakini tunapigana akili sasa. Lakini nataka kuambia majitu makubwa yanakuja kwa wananchi wanyonge, badala ya kutafuta kupendwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa kwa ajili ya wananchi, wanaeleza stori za shida. Wanasema nilikamatwa, tumefungwa, Sugu amefungwa kule Mbeya. Kufungwa Sugu, kwani hapa Matadi, kwani hapa kwenu Ndumet hamna mtu ambaye amefungwa jela ambaye tungemhadisia naye hapa jukwani? Eti mimi eti wananiambia siongei bungeni, alafu nilikuwa sieleweki kwa sababu nimekaa kimya. Eti wanaoonekana makamanda wazuri na watu wazuri ndani ya bunge na ndani ya Chadema ni wale ambao wanaenda kupigana ngumi kutokana wanatolewa na mapolisi kwa kushikwa Tanganyika jeki. Alafu ukiangalia wanaume wa ajabu wanatoka nje baada ya kushikwa Tanganyika jeki, anatoka nje akiamini amekuwa maarufu kwa kushikwa na polisi Tanganyika jeki. Mimi ninaamini umaarufu wangu unatokana nilivyochukua ubunge 2015, ilikuwa watu wa Ndumet ikianza mvua wanapata shida ya kwenda Sanya Juu. Heshima yangu itatokana pale ambao lami itakamilika na watu wa Ndumet watakuwa wanateleza kwa kwenda Sanya Juu na nauli itakuwa imeshuka, na ninajua nitakuwa nimeheshimiwa. Kati mimi najua Lukuvi ana kalamu ya kuweza kupeleka kwa rais ili nisaidie watu wa Ndumet wapate makazi.